Wake Dube anaenda kufunga ndoa na mke wake, au bwana?
Sisi ndo tunamjua.
Dube anaenda kufunga ndoa. Mshahara wa Yusufu Bakhresa ndio anapata nguvu ya kwenda kuoa.
Nao.
Dube amecheza South Africa hajaoa. Umeelewa sijui? Yule binti Ghana amemzalisha tu mtoto, hajaoa. Kwa nini amekuja kuoa baada ya kuja Azam? Mshahara wa kutosha. Kosa lake ulijui mpaka amseme anayechekea chooni. Akimsema anayechekea chooni tu kosa lake limeisha. Umeelewa sijui? Dube amesema kuna watu wanachekea chooni Azam FC.
Akiwasema tu basi.
Tufanye nini? Ah, anachukuliwa hatua.
Anachukuliwa hatua.
Ah, hata kwanza hayupo, sio kumjua, hayupo. Kumjua sema lake kitu kiwepo, hayupo.
Ndio maana mpaka tunataka mtaja. Hayupo. Tunajiamini hayupo.
Hawezi kufanyaje? Hawezi kufanyaje?
Ngoja.
Dube sio amedanganya tu. Dube alisema kama yani alikuwa ashatongozwa maskini ya Mungu, kashaingia kwenye 18. Basi analopoka tu chochote kama mwanamke kwanza kumtukana bwana wake wa zamani.
Naam,
Umeelewa sijui? Oh, yule mwanaume we ex maneno kibao rafiki yangu.
Na
maneno kibao, ex
Mbona ukikaa naye?
juzi alikuwa kila
ex na andazi achague andazi sijui kitu gani?
Eh? Anachokipitia Dube sio tunakifahamu, tunakijua na tunakifahamu sana.
tunakijua. Tunakijua
Vizuri kabisa.
Waambie, mwambieni Ricardo Momo, Dube hatepuliki.
Naam.
Hakuna matepuzi.
kabisa.
Watamaliza kamba tu. Hata
Hawezi jua, hawezi jua, hawezi jua.
Kuna kitu hujajua.
Hawezi jua.
Wamemaliza kamba, wamemaliza kamba.
Kuna kitu wewe hujakijua, nisikilize. Kuna kitu wewe hujakijua.
Kamba wamemaliza.
Umesikia? Mimi kuna kitu kimoja nikwambie mnani mwandishi, au sio bwana? Dube sisi ambao tunajua kwamba jambo gani limetokea ambalo linamfanya Dube anakuwa vile. Umeelewa sijui? Ambao tunajua.
Naam.
Umeelewa sijui?
Za chini hiyo.
Sisi tumeumia. Nakupa za chini ya yes, mtu wa chini ya kapeti.
Sasa sisi tunampa yeye.
Yes, mtu wa chini ya kapeti.
Naam.
Hata sisi tunampa yes chini ya kapeti.
Tunampenyezea.
Umeelewa sijui? Watu wamekaa chini, kuna kitu kinaitwa ubani mashtaka.
Naam, marhaba.
Umeelewa sijui? Watu wamemshtakia Mwenyezi Mungu.
Ana hakimu, ana hakimu.
Naam.
Umeelewa sijui? Watu wamemshtakia Mwenyezi Mungu, watu wamepiga magoti, watu wamekaa kwenye mswala, wamevaa misuli yao, watu wamefunga tano.
Barabara barabara. Naam. Naam.
Watu umefunga tano.
Bwana.
Sasa Dube leo Ricardo Momo anakuambiaje? Oh, nimemfanyia kidogo kisomo, aende akaanza kufunga mechi na Mungu. Wewe umefunga lini?
Ye nani? We nani?
Wewe umefunga. Kwanza uanze kufunga ndio suna inaenda
Ye nani?
Kwa hiyo
vizuri.
Sasa.
ili mumsamee Dube atakiwa afanyeje?
Ili tumsamee Dube, hatoki hadharani kama alivyosema yeye kwamba Azam FC kuna watu wakifungwa na timu fulani wanachekelea,
Naam. Wanachekea chooni.
Akiwataja tu basi.
akiwataja tu amejitepua mwenyewe.
Tego limetoka.
Kama asemi tepuzi ili aliondoki.
Hata kidogo.
Mbona nyewe wenzenu walimtoa Fei, alisema anakula ugali na sukari.
Fei hawajamtoa. Fei tumwanyang'anya. Wewe kumtoa unajua? Wale kwa sababu wale unajua wewe hujui kwa nini wale wanajiita wenyewe utopolo.
Hawajamtoa Fei bwana. Wewe Fei umemtoa.
Juzi tumetoka kujiita utopolo. Umeelewa sijui? Wao wanajiita utopolo kwa sababu manake hamna kitu. Ah, nikuulize swali moja. Au sio bwana? Nikuulize swali moja.
Mpe swali, mpe swali huyo.
Wale wameitwa kwenye kikao na mheshimiwa. Au sio bwana? Ah, mheshimiwa kwenye nchi mmoja tu bwana wewe mheshimiwa rais. Mheshimiwa atakuwa nani? Mheshimiwa rais. Wameenda kuchukuliwa hapa. Medali gani? Nchi ina miaka 100 ina medali ya kafu ya ubingwa bwana wewe. Upi ushirikisho gani?
Ubingwa
Ubingwa nini huo?
Bingwa shirikishi.
kazi gani? Ubingwa gani?
Ubingwa nini huo?
Bingwa anashirikiana na mtu.
Ubingwa wa kuku au ubingwa gani?
Bingwa mmoja tu, hakuna kushirikiana.
Ubingwa wa kuku au
Mabingwa nini?
ubingwa nini?
Mabingwa nini? Ligi gani?
Ligi gani?
Yanga anacheza ligi hii miaka 100. Ndani ya miaka 100 Yanga amechukua mara 59, mwenzake akachukua mara sijui 48 sijui. Ah, unasemaje hapo? Mabingwa Yesu kila siku hao tu. Yaani Simba na Yanga hawawezi kujiwekea malengo kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni ukufeli kwa kiwango cha lami. Ila wao wenzao wakifeli kidogo tu. Au sio bwana? Wakifeli kidogo tu, maneno kibao mitandao. Hivi hata hii mechi ya leo umeona hii?
Kelele.
Yule refa amefanya vile kwa sababu ya kulikuwa na mpango maalumu. Si umeelewa sio?
Mpango, mpango.
Mwandishi nakwambia kama ulikuwa hujaona, maana inawezekana kuna muda wewe haujaona, au sio bwana? Labda uko umeenda msalani kidogo.
Alisafirika binadamu, binadamu huyo.
Nikwambie kitu kimoja. Referee nani? Faisal Salum, Fei Toto, Feza. Unabidi umalizie na Feza.
Naam.
Faisal Salum, Fei Toto.
Luka Modric kabisa
Fedha.
Umeelewa sijui?
fedha.
Faisali anakuja kusukuma na mtu anaitwa Trabita.
Naam, marhaba marhaba.
Astaghfirullah lazimu. Eti Trabita anakuja kumsukuma Fei. Ah, wewe unajua kama mchezaji atakacheza AFCON hiyo? Wewe Trabita unaitwa Africa Coast, unaitwa timu ya taifa.
Nani haitwi?
Ah, unamsukuma Fei. Wewe na Fei mchezaji mkubwa nani?
Hata kwa bure haitwi.
Umeelewa sijui? Anamsukuma Fei, anataka kumwangusha chini. Unakaa unamwangalia.
Jamani, imekuwa vita au?
Kwamba ile ni ugali, kuna ile tunaita ugali kama
Ugali gani?
Hamna ugali wala ubwabwa hapo.
Ugali gani?
Hamna ugali wala ubwabwa.
Ugali unakaa kichwani. Ugali unakaa kichwani. Wewe ushaona ugali unataka kumpiga mwenzako kichwa unatoa ugali.
Wewe ugali gani?
Ugali gani huo?
Ule sio ugali ule mzee.
Huo ugali makande, hayo makande sio ugali.
Hakuna cha kumsukumiza. Huo sio ugali.
Ule sio ugali.
Sio ugali huo, makande.
Umeelewa sijui mwandishi? Huo sio ugali. Ila na kitu kingine waambieni ndugu zenu. Wale ndugu zenu ambao kwanza hivi unajua kwamba sasa hivi hela haitoki mfuko wa shati. Nyie hamjui kama hela haitoki mfuko wa shati. Siku hizi mwaka jana mwaka juzi au sio bwana?
Wape za chini hao.
Ule upande wa utopolo ule au sio bwana? Wao ulikuwa hela inatoka mfuko wa shati, afu anayepewa angaliwi. Lakini sasa hivi hela bosi anakuangalia mpaka sura. Anakupa hela, anajua ni shaku.
Anakupiga na selfie.
Ukirudia tena kuchukua mara ya pili anakuambia, ah bwana wewe Dula usi umeshachukua.
Bwana. Picha yako ninayo.
Mwaka jana mwaka juzi alikuwa anafanya vitu mkono. Anyosha tu, hajui anayechukua hata ukirudia ana baya.
Yeyote anayekuja twende.
Ahene kinachopunguza morali timu imeisha. Hela ya kununulia sindano hakuna. Sisi hapo wenyewe tunawadai. Umeelewa sijui? Hivyo vitu nyamu vijui. Hapo wanadaiwa deni la Gadiel Michael Mbaga. Umeelewa sijui?